Siku ya ibada, siku ya ibada Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo tumesoma, ninataka tena tuanze tuchambue ili Mwenyezi Mungu usikie jinsi anasema. Nataka tuanzie katika Biblia, msomaji, kitabu cha Mwanzo 2 aya ya kwanza mpaka 3, haraka haraka inasemaje?
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ehe, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake yote, na siku ya saba
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba
Mungu akaibarikia siku ya saba.
akaitakasa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alibariki siku ya ngapi?
Ya saba.
Katika siku ya kwanza mpaka ya sita akubariki, lakini ilipofika siku ya saba hakaibariki, hakaitakasa, hakapumzika. Mambo matatu alifanyia. Tumuulize Mwenyezi Mungu, hii siku ya saba ndio gani? Kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 8 na 9 inasemaje?
Hii inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Ehe, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, siku ya saba ni ya nani?
Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mwenyezi Mungu anasema uikumbuke siku gani?
Ya saba.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajasema uikumbuke siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Amesema tufanye kazi yetu, lakini ikifika siku ya saba anasema ni sabato ya Bwana Mungu wako. Na ninajua Mungu ni mmoja, tuko na yeye, na huyo Mungu ndio wa watu wote. Yeye ndio amesema ikumbuke siku ya Sabato. Hakusema ukumbuke siku ingine, amesema kumbuka siku ya Sabato. Sasa tutamuuliza Mwenyezi Mungu, umetuambia tukumbuke siku hii, kwa nini ukaifanya hii siku ya Sabato? Nisaidie Marko 2:27 inasemaje? Kitabu cha Marko 2:27 inasemaje? Kwa nini siku ya Sabato akaifanya? Biblia inasemaje?
Kwenye 2:27-28 Marko inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Ehe, Yesu akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Ilifanyika kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Kumbe Sabato imefanyika kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu, dunia mzima wote ni nini?
Sabato ni wahusu
Inawahusu kwa sababu wao ni akina nani?
wanadamu.
Sasa tuende tuulize Biblia. Biblia umesema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sasa mwanadamu huyo anastahili afanye nini siku hiyo ya Sabato? Nisaidie kitabu cha Mambo ya Walawi 23 aya yake ya 3 inasemaje? Siku hii ya Sabato anastahili afanye nini? Inasemaje Biblia?
Inasema hivi, mtafanya kazi siku sita,
Ehe, mutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba hiyo inaitwa Sabato ya kustarehe kabisa.
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, Kusanyiko takatifu.
Hati nini msomaji?
Kusanyiko takatifu.
Hati nini msomaji?
Kusanyiko takatifu.
Kumbe siku ya Sabato watu wanastahili wafanye nini?
Kusanyiko takatifu.
Wanastahili wafanye nini?
Wakusanyike.
Siku gani?
Ya Sabato.
Kumbe ukikusanyika siku ya kwanza mpaka ya sita, hiyo ni yako na wachomba wako. Lakini siku ambayo unastahili upumzike na ukusanyike inaitwa siku ya Sabato. Siku ya saba ilibarikiwa ikatakaswa, Mungu mwenyewe hakapumzika. Tuulize Mwenyezi Mungu, ulipumzika kwa sababu ulichoka ama ilikuwaje? Nisaidie Isaya 40 aya 28 inasemaje? Isaya 40 aya 28 inasemaje?
Kwenye 40:28 Isaya.
Ehe, inasemaje?
Na inasema Inasema je, wewe hukujua, hukusikia, Ee Mungu wa milele, Bwana muumba misha ya dunia,
Ehe, je, wewe haukujua, haukusikia? Mungu wa milele, Bwana muumba misho na dunia, hasimii wala hafanyi nini?
hazimii wala hachoki, Hazimii wala hachoki, Hazimii wala hachoki.
Hasimii wala hafanyi nini? Kumbe Mwenyezi Mungu alipumzika kuwa nini?
Kielelezo.
Kuwa kielelezo. Kumbe si alichoka, alipumzika ili watu wakikuja kuleta siku yao ndiye atakuja kuwa na uwezo wa kuwauliza, si niliweka siku yangu, kwa nini mkajichagulia? Wakati alituchagulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndiye amechagua siku ya saba Sabato. Siku hiyo ya saba Sabato siku gani? Luka 23 tuenda 50 mpaka 54, msomaji inasemaje?
Akimaliza unaweka mwingine.
Inasema natazama, natazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu,
Ehe, natazama, natazama, Mmoja jina lake ni Yusufu.
ambaye ni mtu wa baraza,
Huyo mtu ni wa baraza, mtu huyo ni mwema tena mwenye haki.
mtu mwema mwenye haki, wala hakulibali shauri na tendo lao.
Huyo mtu hakukubali shauri na tendo lao.
Naye ni mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Yahudi, tena anatazamia ufalme wa Mungu.
Huyo ni mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Wayahudi, tena anatazamia ufalme wa Mungu.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa nani?
akataka kupewa mwili wa Yesu, Akaushusha, akausinga sanda ya kitani,
Akaushusha, akausinga sanda ya kitani,
akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
akaweka katika kaburi la chongo mwambani.
ambalo hajalazwa bado mtu ndani yake.
Safiri msomaji, ilikuwa
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio,
kumbe siku ile Yesu alikufa ilikuwa ni siku ya nini?
maandalio
Na Sabato ikaanza kufanyaje?
ikaanza kuingia.
Sasa siku Yesu alikufa inaitwa Good Friday. Wakati alikufa ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Tuulize Biblia, hii Good Friday na Sabato ni siku gani ambayo iko nyuma iko mbele? Ni siku gani ambayo iko mbele iko nyuma? Yesu amekufa Ijumaa. Je, Ijumaa iko mbele ya Sabato ama nyuma? Marko, kitabu kinaitwa Marko 15 piga 33 piga 37 42 inasemaje?
Inasema, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe, ilipokuwa saa 6, safiri msomaji, mpaka saa 9, na saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu. Naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho, akakata roho.
Na Yesu akatoa sauti kuu akafanyaje? 42 nasemaje?
Inasema hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio,
Ehe, hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio.
ndio siku iliyo kabla ya Sabato.
Kumbe Ijumaa iko kabla ya nini?
Sabato
Kwa hivyo Sabato iko mbele ya siku gani?
Ijumaa.
Sasa tunataka tuingie kwenye Qur'ani. Naomba kwenye bagi hapo leta ukweli mwaminifu, itanisaidia sehemu fulani pale. Niulize Mwenyezi Mungu, wanadamu uliwaumba siku ya ngapi? Siku ya Thursday ama Friday? Nisaidie ukweli mwaminifu, ukurasa wa 195 inasemaje?
Inasema kuumbwa kwa bibi Hawa
Ehe, inasemaje? Kuumbwa kwa bibi Hawa siku hiyo moja, Mola akamuumba Adam na bibi Hawa, ambayo hati siku gani?
siku hiyo moja, Mola kamuumba Adam na bibi Hawa, ambayo ni siku ya Ijumaa, Ya Ijumaa,
Kumbe Adamu na Hawa wameumbwa siku gani?
siku ya Ijumaa.
Tuulize Qur'ani, hiyo siku ya Ijumaa inaitwa siku ya ngapi? Qur'ani 7:54, msomaji anasemaje? Qur'ani 7:54. Maana wanadamu wameumbwa siku ya mwisho ya wiki ile ambayo waliumbwa, baadaye Mwenyezi Mungu akapumzika siku ya saba. Kwa hivyo siku ya sita ndio tunataka tujue inaitwaje. Qur'ani inasemaje?
Inasema Suratu Araf 7:54, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku 6
Ehe, inasemaje? Inasemaje? Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu kwa siku ngapi? Kumbe siku ya sita wanadamu ndio walifanyaje?
aliumbwa.
Hebu tuulize Biblia, nakubali maneno hayo. Tumepata siku ya sita inaitwa Friday. Sasa turudi kwenye Biblia. Ni kweli ni siku ya sita. Kitabu inaitwa Mwanzo 1 piga 20 na ngapi? Piga 20 na ngapi msomaji? Piga 28 nasemaje mpaka 31 nasemaje?
Inasema
Inasemaje?
Mungu akawabarikia, Mungu akamwambia zaeni mkaongezeka mkajaza nchi.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kumbe wanadamu wameambiwa wasaili waongezeka katika nini?
Nchi.
30 31 inasemaje?
Inasema
Ehe, inasemaje?
inasema hivi, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Inasemaje msomaji? Ehe, ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo chakula chenyu.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Mungu akaona kila kitu alichofanya ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kumbe mwanadamu aliumbwa siku gani?
Siku ya sita.
Na inaitwaje? Friday.
Ijumaa.
Sasa kama siku ya sita ni Friday, ya saba unataka nikuambie? Watu wa Mungu, si inaeleweka? Sasa kama ieleweki, tuache tuingie kwenye Qur'ani kwenda ndani kidogo ili ieleweke. Sasa Mwenyezi Mungu, wewe uliambia watu Wapumzike, waende kanisani, waabudu siku gani? Nisaidie kitabu inaitwa Qur'ani Suratul Bakara 65 67 inasemaje?
2:65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za walioasi miongoni mwenu
Ehe, inasemaje? Na kwa yakini umekwisha kujua habari ya walioasi miongoni mwenu katika amri.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Amri ya kuheshimu nini?
Jumamosi,
Amri ya kuheshimu nini?
Jumamosi.
Safiri msomaji, tukawaambiaje?
Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu,
Kumbe wale ambao walifunja Jumamosi waliambiwa wao ni nini?
manyani wadhalilifu.
Kumbe manyani walifunja amri ya kuheshimu siku gani?
Jumamosi.
Sasa endelea, 67 inasemaje?
66 inasema, kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
6 inasemaje? Ehe, kwa hivyo tukaifanya iwe adabu kuwa onyo
kwa wale waliokuwa katika zama zao
kwa wale Waislamu waliokuwa wakati ule.
na waliokuja nyuma yao.
Sasa tuulize waliokuja nyuma yao. Maliza ile andiko kwanza msomaji, kuna hoja chini yake. Waliokuja na wale ikawa ni mawaidha. Maliza ile andiko msomaji.
Tukaifanya ni mawaidha kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Tukaifanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kumbe wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu watapumzika, wataenda kanisani Jumamosi. Lakini wale ambao hawaheshimu Mwenyezi Mungu watafunja amri ya Mwenyezi Mungu, na wakati wamefunja adabu ni kuitwa nyani. Sasa tuulize Qur'ani, je, hawa ambao waliokuja nyuma ni akina nani wameambiwa waiheshimu siku ya Sabato? Inaitwa Qur'ani 62 aya yake ya 3 inasemaje?
Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Ehe. Na amemuleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana na wao,
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
hao ndio sisi Waislamu. Kumbe ile amri ilikuwa inafundisha mpaka Waislamu wamekuja lini?
nyuma,
Kumbe hiyo amri inahusu akina nani?
Waislamu pia.
Watakuja wasema ati ni ilikuwa ya Waisraeli, tutaongojea hapo tuone, alafu tumulike kwenda ndani. Sasa hebu tuulize tena Qur'ani. Qur'ani masuala ya hii ya siku ya Ijumaa ambayo umeomba mwanadamu siku ya Ijumaa inakuwaje? Waislamu wanastahili waende msikitini wakeshe pale. Inasemaje Qur'ani? Inaitwa Suratul Ijumaa 62 9 10, na upige maelezo yake. Inasemaje? Qur'ani 62 aya yake ya 9 na 10, upige maelezo yake. Inasemaje?
62:9 na 10 inasema, enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ehe, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kamtaja Mwenyezi Mungu
enda upesi mumutaje Mwenyezi Mungu, acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Kufanya hivi ni bora kwenyu, ikiwa mnajua basi fanyeni, na maombi ya kisha murudi kwenye ardhi.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafuta fadhili za Mwenyezi Mungu.
Sikiza watu wa Mungu, Qur'ani inasema hivi, ndugu zetu na dada zetu Waislamu wakisikia muadhini akiadhini anasema Allahu Akbar, wakimbie msikiti wafanye maombi, wakimaliza biashara. Tuulize Qur'ani, je, siku ya Ijumaa inakatazwa kufanya kazi ama ni watu wanasema? Nisaidie Qur'ani hiyo maelezo 9 na 10 inasemaje?
Inasema siku ya Ijumaa haikatasi kufanya kazi,
Ehe, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Naambiwa ukifika wakati wa kusali
Wanaambiwaje? Ukifika wakati wa kuomba waende waombe, sio wasifanye kazi kutwa.
waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa. Na ikisha sala watoka wafanye kazi zao, kazi zao.
Wakimaliza maombi watoke wafanye nini? Lakini ikifika Jumamosi ikuaje? Wafanye kazi wasifanye kazi. Kitabu cha Kutoka 31:15 inasemaje? Kitabu cha Kutoka 31:15 inasemaje? Inasemaje?
Inasema kazi itafanywa siku 6,
Ehe, kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 hiyo ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Kila mtu, kila mtu, kila mtu
Hati nani? Hati nani? Muislamu ni kila mtu, si kila mtu.
ni mtu, kila mtu atakayefanya kazi katika siku ya Sabato hakika yake atauawa, ni mauti,
Ehe, atafanyaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo ya Sabato, hakika yake atamalizia wapi?
atauawa
Jikoni.
Dakika moja inabaki.
jikoni.
Dakika moja. Hiyo napatia mwalimu asimamie.
Ongeza hiyo ingine 10 10 ama 15 15 tena. Maneno sitaishiwa, utaona nikileta.